The upcoming fixtures.
Shirikisho la unyanyuaji uzani kwa walemavu limeandaa mchujo katika uwanja wa Nyayo hapa Nairobi ili kusaka kikosi kitakachoiwakilisha Kenya kwenye mashindano ya Afrika ya Mashariki ambayo yataandaliwa kuanzia tarehe 20 nchini Rwanda. Mchujo huu ulivutia washiriki 28 wakiwemo wanafunzi kutoka shule ya Joytown iliyoko katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu.
Kila kitu imekuwa sawa. Najaribu tu kushukuru macoaches na walimu ambao wametushika mkono kwenye huu mchezo na nafikiri tutafuzu vizuri.
Sababu ya hii ya powerlifting ni we mwenyewe, hakuna hapo like team, unajipenda on your own.
I think Kenya, okay, kwa hizi nchi tatu ziko hapa East Africa na Central, sisi ndo wazito pale, tutaenda kuchukua medali.
Okay, kwanza nina lengo la kubreak record, na ukitaka kubreak record lazima ujitume.
Kando na kufanya mazoezi, tunajaribu kuangalia saikolojia ya kiakili, tuko kivipi, tuko imara vipi, ndio tuweze kusukuma chuma, kwa sababu leo nimeona kwamba wengi wana nguvu, lakini wanapowekwa katika umati wa watu kidogo wanaanza kulegea, woga, wasiwasi, nitafanya nini? So hayo kidogo ninafaa tuanze kuchangamkia.
Kuinua chuma si kuinua, tunakuanga na techniques venye unastahili kuinua hiyo chuma. Sasa tukiwa hapa tunasana na macoaches, tuwaonyeshe venye anastahili kuinua hiyo chuma na wanafaulu. Kenya tuko mbele kwa hii mchezo kwa.
Performance iko pahali equipment ziko. So changamoto ni hatuna enough equipment ya kutapa athletes na hivyo. Ukiangalia hii bench iko hapa, this is the standard bench.
Tukiendelea zaidi ni kwamba baada ya kuwa nje kwa takriban